Mheshimiwa Spika, hii ni bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa bajeti hii. Bajeti hii ya kwanza ya Mheshimiwa Rais imeweza kubeba maono na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita katika kuwahudumia Watanzania. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maono hayo, na kwa kweli bajeti hii imejieleza wazi ni namna gani inajenga imani kwa Watanzania, hasa baada ya kuona Watanzania wengi wanamwamini na wanamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nitakwenda kwenye hoja ambazo zilijitokeza wakati wa mijadala. Nianze na hoja ya utoshelevu wa watumishi wa umma na mifumo ya ajira nchini. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wametushauri, lakini na serikali imeendelea kufanya tathmini ya maeneo hayo makubwa mawili niliyoyasema. Jambo la kwanza, waheshimiwa wabunge wameomba kwa haraka iwezekanavyo miundombinu iliyojengwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wangependa kuona watumishi wanapelekwa haraka na miundombinu hiyo inaanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, bila kupoteza muda, naiagiza Sekretarieti ya Ajira na mamlaka zote zilizokasimiwa utaratibu na mchakato wa ajira kwa vijana wa Tanzania kuhakikisha haraka iwezekanavyo wanatangaza vijana wote waliofaulu usaili ambao wanastahili kwenda kuhudumia kwenye miundombinu iliyojengwa, na mwezi wa 7 ajira hizo mpya zote zianze kufanya kazi na vijana wote wawepo katika maeneo yao waliopangiwa ili kazi ya serikali hii iweze kuendelea.
Mheshimiwa Spika, hatua ambazo serikali imechukua, na nishukuru sana kamati ya bajeti na Wizara ya Fedha kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, utaangalia kwenye bajeti ya Wizara ya Fedha na bajeti kuu ya serikali kuna mabadiliko ya kikodi mengi sana ambayo yamesomwa na Waziri wa Fedha, pamoja na kuallocate fedha, lakini tax measures zilizowekwa na Wizara ya Fedha zimeonyesha utayari wa kikodi wa kufanya mabadiliko katika sekta ya kilimo. Eneo la kwanza ni eneo ambalo tunaenda kwenye uzalishaji wa mafuta. Mheshimiwa Spika, utaona kwamba kuna tax measures zimewekwa za kutoa incentive kwa wazalishaji na processors wa mafuta ya kula ya ndani, ili hatua tunazochukua za kuzalisha mbegu na kuwapelekea wakulima mbegu za ruzuku ziendane na mnunuzi anayechakata siku ya mwisho aweze kuchakata na awe competitive sokoni. Mheshimiwa Spika, utaona kwamba kumetolewa exemptions kwenye eneo la VAT za vifaa vinavyotumika kwenye uzalishaji wa alizeti, lakini vile vile imetolewa exemptions za VAT kwenye equipment ambazo zinatumika kwa ajili ya kuchakata single refinery na double refinery ya mafuta ya kula. Hii ni hatua nzuri sana ambayo serikali imechukua na Wizara ya Fedha na Kamati ya Bajeti. Mimi kwa niaba ya wakulima na Watanzania ambao tuko kwenye sekta ya kilimo tunawashukuru sana, na nadhani waheshimiwa wabunge, hichi kimekuwa kilio cha bunge hili kwa muda mrefu.
Kwanza nianze kwa kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika kujenga uchumi wa nchi yetu na kuendelea kuimarisha sekta mbalimbali ikiwemo sekta za huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nampongeza Waziri wa Fedha na Mipango, kaka yangu Mwigulu Nchemba, pamoja na timu yake yote, naibu waziri na watendaji wote wa Wizara ya Fedha kwa kutuletea bajeti nzuri, Mheshimiwa Spika, ambayo inakwenda kubana matumizi, ambayo inakwenda kuimarisha mifumo ya usimamizi wa fedha na ili kuhakikisha kwamba fedha za walipa kodi zinatumika katika kuleta maendeleo. Serikali yetu ni sikivu. Kutokana na malalamiko ya watumishi, serikali ilisitisha matumizi ya kikokotoo na serikali ikaagiza iundwe kamati ambayo inashirikisha wadau, wafanyakazi, waajiri na serikali ili kuchambua uwezo wa mifuko, kuchambua hali ya uendelevu na uhimilivu wa mifuko na kuja na kanuni ambayo itakubalika.
Mheshimiwa Spika, kazi hiyo imeanza kufanyika tangu mwaka 2019 na kwa kweli haikuwa kazi nyepesi. Lakini Mheshimiwa Spika, nafurahi kukufahamisha kwamba makubaliano yamefikiwa na kwamba kuanzia tarehe 1 Julai 2022 kanuni ya mafao kwa watumishi wote itakuwa inatoa mafao ya mkupuo wa asilimia 33. Kwa hiyo wale waliokuwa wanapata asilimia 25 ambao ni watumishi wote wanaofanya katika mashirika ya umma, wale watumishi wote katika sekta binafsi, serikali kuanzia Julai 1, 2022 imewapandishia mafao yao ya mkupuo kutoka asilimia 25 mpaka asilimia 33.